Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa niaba ya wachezaji mnakwenda namna gani? Siku ni chache toka mmetoka kucheza kwenye mchezo uliopita ambao mlipata ushindi wa goli 1-0. Kesho dhidi ya Morocco nyumbani. Karibu.
Asante sana. Ni kwamba maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Morocco nadhani yameendelea kuwa mazuri na zimekuwa siku chache kutoka mchezo wetu tuliocheza dhidi ya Niger, na baada ya mchezo dhidi ya Niger nadhani kilichokuwa kimefanyika ni recovery kwa wachezaji, kuona namna gani tunaweza tukarecover kwa haraka ili kukabiliana na mchezo unaofuata. Kwa hiyo maandalizi kiufupi yameendelea kuwa mazuri, lakini wote tunafahamu tunaenda kucheza na Morocco. Ni moja ya timu ya taifa kubwa kabisa na inafanya vizuri kwenye bara letu la Afrika. Kwa hiyo tunaenda kukutana na giant kwenye bara letu, na hicho kitaenda kutupa mchezo mgumu na kitaenda kutupa mchezo mzuri, kwa sababu mara zote huwa wanasema wachezaji wakubwa huwa wanapenda kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuona kila mmoja wetu anatoa kile alichokuwa nacho kwa 100% ili kuhakikisha tunapata matokeo yale ambayo tunapaswa kuyapata. Yeah, ndo kama nilivyosema, baada ya mchezo haraka tulianza kufanya recovery pale uwanjani, na hata jana baada ya safari pia tulikuwa na session kwa ajili ya kufanya recovery, na leo pia tutakuwa na session ya mazoezi. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha kwa namna gani muda ulivyokuwa mchache, na kwetu kama wachezaji kitu ambacho alikifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu ni kikubwa sana kwa kuweza kutupatia ndege, kwa namna gani imeweza kurahisisha safari yetu kuweza kurejea kwa wakati na kwa muda sahihi. Kama tusingekuwa na usafiri wetu binafsi, huenda leo ndo tungeweza kufika hapa nchini. Kwa hiyo hayo yote ni kwa ajili ya kuona namna gani wachezaji tunakuwa katika hali nzuri ili kuweza kuwa kwenye mood nzuri ya kuelekea mchezo huu. Na ukweli usiopingika, tunaenda kukutana na mchezo mgumu, tunaenda kukutana na wachezaji wakubwa, lakini pia kwa ukubwa wa wachezaji tuliokuwa nao, kama nilivyosema, huwa tunapenda kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo ni mechi itakuwa mechi kubwa, mechi ngumu na mechi ya ushindani. Labda nafikiri na umenichanganya, maana kama kuna maswali sio mawili matatu.
Na maswali mawili hapo. La kwanza nimegusia uwepo wa wachezaji wengi wachanga kwenye timu kuelekea kwenye mechi hii kubwa, motivation gani ambayo mnaozungumza nao? La pili ni kwenye swala zima la performance kwenye mechi za nyumbani. Tunacheza vizuri lakini kupata matokeo ndio imekuwa changamoto. Mechi nyingi za hivi karibuni tumefanya vizuri away. Kwenye mechi hii ya nyumbani, nini kinapelekea kuleta changamoto ya pressure kwa nyinyi wachezaji? Ni kwamba mnacheza kwenye uwanja ambao mna mashabiki wengi ambao wanawasapoti na mnaona kabisa mna deni, ama ni nini kinachopelekea kucheza vibaya mkiwa sana kwenye uwanja wa nyumbani?
Ya kwanza nikizungumzia kuhusiana na wachezaji vijana, nadhani wengi tunaamini katika vijana, na kwenye hizi timu za taifa vijana ndio uti wa mgongo wa soka kwenye nchi husika. Nadhani nchi zote vijana ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo tunapokuwa na wachezaji vijana kwenye timu za taifa, especially Taifa Stars, ni kwamba sio kuwa na vijana tu, bali tuna vijana wenye vipaji ambao wakiwezeshwa wanaweza, na kama tunavyoona mchezo uliopita tuliweza kupata ushindi na goli lilifungwa na mchezaji kijana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujumuika nao, na kama taifa ina kila jitihada ya kufanya kile inawezekana kuona wanaweka nguvu kubwa kwa vijana, ili vijana hao wa leo watakuwa senior player wa kesho. Sasa kwa hiyo wakiwezeshwa leo na wakafanya vizuri, nadhani tutafika malengo. Na sisi kama senior players kwenye timu ni furaha zetu kuona tunajumuika na vijana hawa na tunajumuika nao kwa kuweza kufahamishana nini makubwa wanapaswa kuyafanya kwa nchi yetu.
Kwa sababu tuna safari ndefu kama nchi na tuna malengo makubwa, na sisi pia tunatamani kuona kama leo tunapambana kwa jitihada zote kuhakikisha tunaenda kombe la dunia, na hata kama hatujafanikiwa leo hii nikiwemo mimi Aishi, basi wanaweza leo wakina Sopo waliokuwepo leo baada ya miaka kadhaa mbele wakafanikisha kwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujumuika nao na tuna vijana wenye vipaji. Lakini nikija swali lako la pili kuzungumzia uwanja wa nyumbani, ni kweli tumekuwa hatupati matokeo mazuri sana tukiwa nyumbani, lakini pia hatupati matokeo mabaya sana tukiwa nyumbani. Lakini kuna yote na yote ni kuongeza juhudi na kuhakikisha tunapata matokeo chanya tukiwa nyumbani. Kweli uwanja wa nyumbani ndio uwanja ambao tunatakiwa tujivunie kama Watanzania, na wageni wanapokuja nyumbani lazima waone wanakuja wako ugenini, na tunashukuru mara kadhaa washabiki wanakuwa wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kutusupport, lakini tunapambana kuhakikisha tunapata matokeo, lakini huwa inatokea bahati mbaya tunakosa, lakini malengo yanakuwa ni kupata matokeo na huwa tunapambana, lakini kikubwa tu matokeo yale tunayotaka tunakuwa hatuyapati. Na sidhani kama inakuwa pressure kwa ajili ya mashabiki au pressure kwa sababu tuko nyumbani, ni kwa sababu tu hatupati matokeo.